Tumemwona blaza wako pale Dar es Salaam akiendeleza kuitikisa jiji kutokana na umaarufu wake alionao. Hebu tuambie, vipi nyie kama familia, vipi anaweza kuwasaidia kitu kweli? E bana, kama kawaida nimesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoa wa Kigoma. Leo nimekuja kuwaonesha ndugu yake na Dotto Magari. Wengi hamjawahi kufahamu kama Dotto Magari ana ndugu yake ndani ya mkoa wa Kigoma. Hebu let's go.
Kwani kweli.
E bana, mambo vipi?
Safi.
Hamna noma.
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Nyama.
Naona kuna mshikaji wako.
Ya.
E bana, tuambie unaitwa nani?
Ah, naitwa Frenki Magari.
Ah, wewe ndio Frank Magari.
Ya.
Da, e bana, kama mnavyoona huyu ndio Frank Magari ambaye ni mdogo wake Dotto Magari. Leo nakuja kuwaletea kitu ambacho mlikuwa hamjawahi kushuhudia live na wengi mlikuwa mjui kama Dotto Magari ana ndugu yake ndani ya mkoa wa Kigoma. E bana, tumemwona blaza wako pale Dar es Salaam akiendeleza kuitikisa jiji kutokana na umaarufu wake alionao. Hebu tuambie, vipi nyie kama familia, vipi anaweza kuwasaidia kitu kweli?
Ah, mpaka dakika hii kuanzia familia pawepo na mzozo wa kufaragana, kukimbiana, kupotezana, kugombana, yani ni mizozo mizozo. Ah, mpaka dakika hii hatuna mawasiliano nao, of course tuliwapoteza.
Na e bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mdogo wake Dotto Magari. E bana, nikiwa ndani ya mkoa wa Kigoma naendelea kuwaletea news ambazo ziko correct. Hebu niambie, nimeona blaza wako akizungumzia swala la Chinga Chief Godlove kuhusiana na magari yake kuondoka. Vipi wewe kama mdogo wake unaizungumzia vipi?
Ah, mimi bana naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu najua mtu aliyejipata bana mwenye kipato, so ya, lazima aangalie umeona ya kuzungumza, anakuwa yuko sahihi pale. Of course alikuwa anamkosoa Chief Goodlove, umeona bana, ile anawalingishia watu kuwatambia nini, umeona, huwezi ukamlingisha ukafananisha na blaza, umeona kuna magari alafu kuna magari, umeona huyo Chief Goodlove ana magari, blaza ana mandinga magari makubwa unayoona mwenyewe anatupia kule ya, unaona kabisa anachokifanya, umeona bana.
Da, kweli umemzungumzia blaza wako kitu kimoja kizuri. Hebu niambie kuhusiana na Dotto Magari sasa. Nimeona kiposti gari ndinga kali sana. Vipi wewe huku una hata bodaboda kweli ya kutembelea?
Ah, blaza nikikwambia tuna maisha magumu nyumbani hivi, hata hapa sina hata baiskeli.
Aisee, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mdogo wake. Sasa hebu niambie, mfano mtu anakutana na blaza wako ambaye ni Dotto Magari, amwambie nini kuhusiana na nyie familia ambayo mko huku mkoa wa Kigoma?
Ah, cha kumwambia bana, kwanza mwambie familia huku tuna hali ngumu, na jaribu kutufikiria kwa sababu bado kuna like ya watu amewaacha huko nyuma familia. Umeona bana, asijisahau sisi tuna maisha magumu. Umeona mama baba wanahangaika, umeona wadogo zake familia nini, inabidi tusapoti. Umeona mdogo wake hapa sina hata baiskeli ya kutembelea, wewe unaona niko sahihi kweli? Alafu najaribu kufight namna ya kumpata, masimu, mawasiliano, namba nakosa namna, kwa sababu yeye ameshajipata tayari, unakuta ni kazi kumpata mtu aliyejipata.
Okay, hebu tuambie wewe binafsi hichi kitu ambacho kimemtokea Chief Goodlove, wewe unamshauri nini?
Ah, cha kumshauri bwana apunguze kuwadanganya watu.
Sawa.
Ya, kuna vipesa afu kuna pesa. Umeona, kuna shilingi afu kuna noti, kuna sasampa wanasema. Umeona bwana, yule jamaa anadanganya watu, anamiliki nini sijui manini manini, anapandisha kwenye manini, wewe mwenyewe unaona. So ule ni udanganyifu na apunguze na aache. Kuna watu wametulia tu leo anamiliki masasampa. Umeona bana,
Okay, basi mimi nikushukuru sana.
unyama.
Eh bana, pamoja sana.